Karibu ndugu mtazamaji, kama ndio mara yako ya kwanza unaingia katika channel hii, kwa majina naitwa Dr. Kuboja, ni bingwa magonjwa ya lishe pamoja na mahusiano. Hapa katika channel yangu YouTube na video inayosema kwamba usipotibu chanzo cha tatizo ama usipobadilisha mtindo wako wa maisha, unaweza ukajikuta ukawa ni mhanga wa magonjwa. Lakini pia na message ambayo nimeipokea hapa kwa binti ambaye namsaidia changamoto yake ya kiafya, na kwa neema ya Mungu nimemsaidia kwa kiwango kikubwa sana. So hizi ni message za mwanzoni kabisa ambazo alinitumia wakati tukiwa tunaendelea na matibabu na kabla hata sijaanza kumtumia dawa. Anasema hello doctor, nikamwambia hello dash dash, na ficha jina lake hapa. Akanambia nimekutafuta kwa sababu sasa hivi nina hali ambayo sielewi, inanitisha kwa kweli. Mara ya mwisho kuingia period ilikuwa mwezi wa 12, ila kuna wakati napata maumivu kama ya period lakini siingii. Hasa juzi ilitokea tena maumivu yakawa makali, ukanitoka uchafu kama damu nyeusi, mabonge, vitu kama vinyama nyama, nikashtuka. Jana ikaendelea japo sio sana kama juzi. Okay? So this lady ni one of my client ambayo alikuwa na changamoto ya masuala ya uzazi, na of course kwa neema ya Mungu tumeshasaidiana na tumefikia kwa kiwango kikubwa sana zaidi ya sana. Lakini kuna kitu ambacho nataka niweze kufundisha hapa mabinti wale ambao wanaonifuatilia hapa. Magonjwa kama uvimbe kwenye kizazi, magonjwa kama PID na magonjwa mengineyo, achana na haya ambayo yanayoambukizwa kwa njia ya kujamiiana. Kuna baadhi ya maradhi yanaweza yakasababishwa na mtindo mbovu wa maisha. Sasa usipoweza kulijua hili, unaweza ukajikuta ukawa ni mhanga ambaye unaumwa kila siku, unaugua kila siku, utahangaika sana hospitalini. Kuna rate kubwa sana ya mabinti ambao wanaokula vyakula vya viwandani. Kuna muda huwa nikiwaangalia, nikiwaona, nabaki naumia sana. Nawaza kwa nini binti ambaye anategemea siku moja kuweza kupata watoto, binti ambaye anatarajia siku moja kwamba awe na afya njema kwa ajili ya kuweza kulea watoto wake vizuri, katika ujana wake, aidha binti yuko sekondari au yuko chuo, unaona kabisa anakula ovyo ovyo kila kilichoko mbele yake. Lakini sio hivyo tu, kuna rate ya wazazi wengi ambao toka mtoto wa kike yuko mdogo anamlisha vyakula vya ovyo ovyo, anamlisha vyakula vya viwandani, anamlisha vinywaji vya viwandani. Nilikuwa naangalia documentary fulani mwaka jana Marekani, mabinti sasa wa miaka 9 wanashika ujauzito. Yaani binti wa miaka 9 anaweza kushika ujauzito na akazaa. Maana yake ni kwamba kutokana na ulaji mbovu wa vyakula, mabinti hawa wamejikuta wanapevuka ama wanavunja ungo kabla hata ya miaka 13. Na mwisho wa siku anakuwa kama ni kuku wa kisasa ambaye anakuwa ameshakuwa tayari. Na kuna wengine wanaanza na kupata na vichocheo mpaka hamasa ya kushiriki tendo la ndoa. Lakini yote hii inasababishwa na ulaji mbovu wa vyakula. Mzazi ambaye unayempenda binti yako, unatazama video hii sasa hivi hapa, hebu anza kumlinda mtoto wako wa kike kuanzia sasa hivi akiwa yuko mdogo. Lakini sio tu mtoto wa kike, hata mtoto wa kiume pia. Tuna rate ya watoto wengi wa kiume ambao mbegu zao za uzazi hazina uwezo. Mtoto wa kiume toka yuko mdogo analishwa vyakula vya ovyo ovyo, anabarea, anafika umri wa kutafuta mtoto, mbegu zake hazina uwezo, mbegu zake ni nyepesi, hana mbegu nzito, hana mbegu ambazo zimikomavu zilizopevuka, mbegu ambazo zina mkia unaojitosheleza kuweza kukimbilia yai la kike. Yote hii ni kwa sababu ya lifestyle. Kwa hiyo sumu na takataka nyingi ambazo mabinti wanaanza kuzipata toka wakiwa watoto wadogo, na leo hii imegeuka, imekuwa ni kama mtindo wa maisha. Mtu anaamini, anaona kabisa ni mtindo wa maisha kula chips kuku, chips mayai, kuku wa kisasa au whatever.
Lakini tunaharibu kizazi chetu, tunaharibu watoto wetu wa baadaye. Kesi za wanaume ambao mbegu hazina uwezo wa kutungisha mimba ni nyingi. Yote hii ni kwa sababu ya lifestyle. Kesi za mabinti ambao wana miaka 25 na zaidi wameingia kwenye ndoa na miaka 2, miaka 3 anatafuta mtoto. Anakwambia, dokta, sijawahi kabisa kutoa mimba maisha yangu yote. Sijawahi kutumia P2 kama hivyo wengine wanasema kwamba labda nimemeza sana P2 kwa kuogopa mimba. Sijawahi, nimekuwa nikijitunza. Lakini unakuja kugundua mtindo wa maisha toka akiwa mtoto mdogo umemsababishia amekuwa hivyo. Lakini kuna kesi zingine ambazo tunakutana nazo, binti hana uwezo wa kushika ujauzito, mwanaume pia mbegu zake pia hazina uwezo, yaani wote wana changamoto. Mtindo wa maisha umetupeleka kwenye janga kubwa la mabinti kupata magonjwa ya uzazi wakiwa watu wadogo, bado wadogo, na wengine wana experience magonjwa ambayo ni makubwa wakiwa bado wadogo. Kwa hiyo mzazi ambaye unanifuatilia hapa, anza kumlinda mtoto wako wa kike, anza kumlinda mtoto wako wa kiume juu ya vyakula ambavyo havina msingi. Usimpe mtoto wako vyakula vya viwandani, usimpe mtoto wako vinywaji vya viwandani, ni hatari sana kwa afya yake. Huko mbele itakapofika muda anatafuta watoto, ataanza kusumbuka na uvimbe kwenye kizazi akiwa na umri mdogo, ataanza kusumbuka na bawasiri akiwa na umri mdogo, ataanza kusumbuka na PID akiwa na umri mdogo. Yote haya ni kwa sababu ya mtindo mbovu katika vyakula. Kwa hiyo mzazi, anza kumlinda mtoto wako kuanzia sasa. Usimlishe mtoto wako vyakula vya ajabu ajabu. Mungu wa mbinguni akubariki unapokuwa unatafakari ujumbe huu, unapokuwa unatafakari message hii, na uanze kuchukua hatua kuanzia sasa. Endapo una changamoto, wewe ni binti wa kike, wewe ni mzazi, mwanao ana changamoto kwa muda mrefu, anatafuta mtoto, anapitia changamoto ya haya magonjwa, nina program maalum za kuweza kumsaidia binti yako, kijana wako wa kiume, na akarudi katika wanaume wake, akarudi katika urijali wake. Naomba tuwasiliane katika namba ifuatayo: 0765493645, 0765493645. Dr. Kuboja, suluhisho la mahusiano yako, suluhisho la afya yako.